Ambaye ni boss na mkurugenzi kutokea lebo ya Kings Music ameidondosha video ya track namba 14 kutokea kwenye album ya Only One King. Naizungumzia ngoma ya Utu, moja ngoma ambayo kiukweli mpaka this time inafanya poa kinoma noma huko kitaani, na kuna baadhi ya artist ambao kiukweli wametokea kuikubali ngoma hii ile kindakindaki. Na leo nipo na
H Lema 15.
of course tunakusogezea uchambuzi wa kina kuhusu hii video ya Utu ya msanii Alikiba ambayo imedondoshwa official siku hii ya leo. E bana, unaizungumzia vipi kuhusu video ya Utu?
Kwanza I'm happy. I'm happy kwa sababu ni mwaka mpya, mwaka mpya umeanza na mambo mapya, and one of the good things ambavyo kimeanza mwaka huu ni video kali ya King Kiba Utu. Wakati albamu inatoka ya Only One King, si ndio?
Yeah.
Ni kati ya ngoma ambazo nadhani zilivuta watu wengi sana kuweza kuzisikiliza kwa makini. Unajua kuna ngoma ambazo ikitoka ngoma kama ni msanii yote, iwe ni mkubwa mdogo, wengi tunakimbilia kwanza kwenye beats na kwenye ile kwamba labda ilihypiwa sana, watu walikuwa wanaizungumzia kwamba itakuwa ni nzuri na nini, afu kuja labda nikawa ni mbaya, lakini hii ilikuwa ni one of fan favorite, ikiwa ni ngoma ambayo ilikuwa ni ya nisikize ujumbe, unanipata vizuri, sio tu beats, sio tu rhyme na sasa pia ujumbe. Kwa hiyo nadhani yeye kufanya video kwenye ngoma hii ya Utu it's one of the great stuffs ambazo nimeziona mwaka huu kutoka kwa King Kiba. I wish kama angefanya video kwa ngoma zote ambazo zipo kwenye albamu ya Only One King, lakini unajua ana budget and everything, lakini najua yeye ni mkubwa, ana uwezo wa kufanya vizuri, ila Utu one of the best.
Na nimejaribu kupitia komenti za mashabiki ambao tayari wameshaitazama hii video ya Utu. Kwa asilimia 98 komenti ambazo watu wamekuwa wakikomenti pale ama wamekuwa wakitoa maoni yao pale chini ya hii video yamekuwa ni maoni ambayo ni very positive. Ni kitu gani ambacho unahisi kinapatikana kwenye hii video ambacho kwanza kimepelekea baadhi ya wadau na mashabiki wa msanii Alikiba kuwa na positive comment kwenye video ya Utu?
Mimi nasema kwamba kitendo cha Alikiba kuwa na aina yake ya ufanyaji wa video, umenipata vizuri, kwa sababu watu wamekuwa wakiongea sana kwamba video nyingi za Alikiba maybe sio eye candy. Unajua ninaposema eye candy ni kitu ambacho yani sio ambacho kinavuta macho ya watu kwa wakati mmoja, yani kwa ile haraka haraka kama vile babish unatafuna alafu baada ya muda imeisha utamu. Yani video zake nyingi ni kwamba umekaa, yani zinazidi kukufanya uendelee kuziangalia pindi unapozidi kuwa unaziangalia. Yani sio video ambayo kwamba oh, imetoka alafu kama moto wa kifuu, unanipata vizuri kwamba umewaka pa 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 haraka haraka kama miezi miwili mwezi mmoja na nusu, alafu we mwenyewe pia ambaye labda ulikuwa ni shabiki wa ile ngoma au ile wimbo au ile video unaanza mwenyewe kukwepa kwamba hasa kuangalia tena. Lakini video za Alikiba nyingi since ameanza mziki ni video ambazo unakaa unajiuliza, okay, let me go back naangalia tena, kuna kitu ambacho labda nilikiona, yani ni mbele anaongelea kitu gani pale ambako unamuona anaimba, labda yuko na yule video vixen au na watu wake wengine na dancers, lakini pia tunarudi tena nyuma kwenye background, kuna kitu kingine ambacho kinaonekana. Yani ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vitatu vinne kwa wakati mmoja. Yani sio unaangalia tu video unamwangalia Alikiba anaimba na yule video vixen, unaangalia vitu vingine, kuna background. Kwa mfano kama hii ya Utu tumeona kwa sababu pale kwenye description chini ameongelea kwamba amefanyia sehemu gani, Kilimanjaro na Arusha. Unaweza kuona kabisa kwamba ni mtu ambaye nadhani ni mtu, mimi nadhani ni tunaweza tukasema ni balozi mzuri sana wa utamaduni na utalii kwa nchi yetu, na ni msanii mkubwa. Kwa hiyo nadhani anatumia platform yake kuhakikisha kwamba hivi vitu vinapatikana kwetu, hivi vitu vinaonekana kwetu, hivi vitu na hao watu au huyu mwanamke au wherever, yani anything ambacho unakiona kwenye video yangu kinapatikana nchini kwetu. So how beautiful it is, hivi ndio how my country is. Kwa hiyo nadhani anachokifanya Alikiba ni kitu ambacho anatakiwa wasanii wengi sana waige. Sio tu kwamba umekwenda umepiga picha labda sio na tembo, labda sijui na msanii labda sijui pundamilia wherever, kwa sababu na video yangu mimi nimeweka pundamilia, nimeweka chui. That's not enough. Fanya kitu ambacho kinamfanya mtu aone, bana, there's something hapa. Umeona zile drone wakati zinapita, mazingira yaliokuwepo, ule mtu amini ile ziwa ambayo jamaa alikuwa imepigwa ile video. Nimependa scene moja wakati video inaanza, achana kwenye majani paka watu wamekaa wanaanza kuimba, kuna scene moja wako juu ya jiwe. Mimi nadhani one of the best scenes katika video nyingi ambazo nimeziangalia, sio tu Alikiba, like watu wote Tanzania, nadhani ni one of the best scenes ambayo nimeiona. Na huyu tena nyuma kwenye video ya Alikiba moja itoka akiwa na yule demu moja Dada mmoja ambaye alikuwa ameimba naye ile video, nadhani sijui ni sasa kusema majina, I don't want to mention anybody, nikakosea, ila kuna video moja alitengeneza, afu nikakwambia kuna tuli review hapa kwenye BongoMedia1, nikakwambia kuna scene moja ambayo aliigiza, alikuwa amekaa kama usiku fulani hivi afu nje ya gari.
Okay.
That was the best scene kwenye ile video.
Ilikuwa ngoma ya Nandy Nibakishie.
Yeah, ilikuwa ni yes, ilikuwa ni yeye na Nandy. Nikamwambia ni hasa na hii hapa ni one of the best scenes. Yaani ile kitendo cha kukaa pale juu ya jiwe kuimba yule dada. Alafu kuna kitu kimoja ambacho nimegundua pia kwenye hii video. Video sishangai watu wanaposema kwamba iwe chosen kama ni ngoma nzuri kwa ajili ya Valentine's.
Okay.
Nadhani inaweza ikawa ni ngoma inayozungumzia zaidi Valentine's kwa sababu it's cozy, it's beautiful, it's romantic. Kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani avifanye amevifanya. Kuna scene ambazo nilikuwa natamani nizione nimeziona. Kuna scene moja Alikiba anamimina nadhani kinywaji kama kutoka kwenye chupa fulani hivi. I don't even know kama ni chai au kahawa au whatever. Alafu anachukua kikombe anampelekea yule binti yeye mwenyewe. That means kwamba this is personal. Hii ni kitu ambacho tunaifanya sisi kama wapenzi. So itakwenda kama ilivyo, nampelekea yule ni mpenzi wangu, tuko hapa tuna enjoy, sihitaji watu wengine wengi. This is the best song, it's the best video from the best artist. Naweza nikasema
Na watu wanavyotoa maoni yao ya kwamba hii video ina deserve kwamba kuwa video bora kwa mwaka huu wa 2022. Kwa upande wako take yako ni ipi?
I agree 120 or 200%. I agree, nakubali kabisa. Tena nasema kama kuna tuzo labda Tanzania Music Awards, whatever, Video Music Awards, Alikiba lazima ngoma yake hii pamoja na album ya Only One King lazima ipewe album bora ya mwaka. It deserves it.
Yeah.
Ina mashairi mazuri, ina lugha, ina utamaduni, ina kwetu, unanipata vizuri eh?
Yeah.
Yani imekaa vizuri, haina matusi, ina vitu ambavyo vinaeleweka, anybody can listen. Ile ni album bora kwa mwaka uliopita kuja mwaka huu hapa.
Okay.
Yes.
Na tuzungumzie kuhusu director. Tunaona director Ivan ndo director ambaye amehusika ndani katika suala nzima ya kuisababisha kwamba hii video ina happen kama hivi.
Yeah.
Take yako ni ipi kuhusu director, kile ambacho amekifanya katika hii video kwa upande wako ukitazama?
Kwanza nasema hivi, nafurahi kwamba hata kwenye hizi awards, tuzo nyingi ambazo zinatokea duniani na huku kwetu, directors wana tuzo yao. Nadhani jamaa ana deserve, anastahili kabisa kuwa the best director kwa sababu kitu ambacho amekifanya kwenye hii video, I don't think kwamba itakuwa ni mashabiki wa Kiba peke yake au wapenda mziki peke yake ambao watakuwa wameweza kuipenda na kuikubali hii video.
And yeah.
Nadhani hata watu wa serikali, watu wa utamaduni, na sio Tanzania peke yake, naongelea utamaduni na mazingira dunia nzima. Mtu ambaye anapenda nature, mtu ambaye anapenda vitu ambavyo ni unique, vitu ambavyo ni natural, lazima atakubali kwamba hii ni one of the best locations ambazo zimechaguliwa kutengeneza hii video. Yeah.
Yeah, okay. Jamani, kama ulivyosikiliza, huo ulikuwa ni baadhi ya uchambuzi mdogo kabisa kupitia hii video ya Utu ya mtu mzima official Alikiba ambayo imedondoshwa official siku hii ya leo. Na of course, unataka gani kwa mashabiki ambao wanatufuatilia sasa hivi kutokea hapa BongoMedia1?
Mi nasema tu kwamba endeleeni kufuatilia channel, endeleeni kutizama mziki mzuri. As I always say kwamba mimi siko bias, kila mmoja nampenda, kila mtu anafanya kitu kizuri napenda, kwa sababu tuna support vya ndani, tuna support vitu vyetu viweze kusikika na kutizamwa na kuonekana kwamba tunaweza, tuna uwezo wa vitu fulani, ikiwa kwenye movie, kwenye mziki, kwenye whatever, any kind of talent ambayo mtu anafanya, tu support, tutoe maoni ambayo hayavunji mtu moyo. Mwambieni mtu ukweli, kama ni kitu kizuri aambiwe kitu kizuri. Alafu one thing ambacho ningependa kukiongea ni kwamba Tanzania ina sehemu nyingi, sio lazima Alikiba ameenda leo kuigiza au kutengeneza video yake ni Kilimanjaro, Arusha, kwenye mazingira yale aliyokwenda, na yeye pia kesho ukatafuta na yeye kijani kibichi na ukaenda ukaigiza. Tuko na seasons 4 jamani kwa mwaka, si ndio maana yake bwana? Tuna baridi kipindi cha mwezi wa 12 wherever, kama inatokea hivyo na kwetu ambayo ndio tunaita si ndio fall, kipindi cha snow, tuna jua kali, tuna kipindi cha masika, tuna kipindi cha kipupwe, kuna kipindi ambacho maua yanaanza kuchomoza, kuna any kind of seasons ambazo mtu unaweza kutengeneza video mandhari yakaendana na ile video. Video ya Alikiba imekubalika zaidi na mandhari imekubalika kwa sababu ngoma ilivyotengenezwa, the beats, ile rhymes, naongelea pia mashairi yaliyopo, sehemu aliyokwenda kuigiza au sehemu ambayo unafanyia hiyo video ni sehemu ambayo inavuta hisia kwamba it's sentimental. Unanipata vizuri? Ni kitu ambacho kinakufanya uwe drawn into that video kwa sababu unaingiza zile hisia za wewe kuwa na mtu wako sehemu kama ile. That's what I'm saying, kwamba jaribu kutengeneza video kulingana na umeimba kitu gani, unataka watu wafikishie ujumbe gani. Unajua unaweza kuimba mashairi ambayo yanahusiana na mapenzi au yanahusiana na ukimwi, yanahusiana na magonjwa mbalimbali, yanahusiana na maisha, lakini the way unavyotengeneza video inaweza kumfanya mtu ambaye hata hakuwa ana pay attention kwenye mashairi yako akaanza ku pay attention kwenye yale mashairi kwa sababu tu aliangalia video. Umenipata vizuri? So that's it.
Okay, by the way, pia wewe ambaye unatusikiliza Rena kutokea pa Bongo Media 1, usiache kudrop maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, utuambie wewe binafsi hii video ya Utu ya Alikiba kwako unaionaje? Majina yangu naitwa Chris Official _TZ nikiwa na
H Lema 15 ni follow Instagram.